Yes, niko section ya Kitonga, jimbo la Mashariki Kati Kusini. Nimekuambia jimbo letu la Mashariki Kati Kusini ni kubwa sana. Mpaka Kitonga huku ni jimbo letu la Mashariki Kati Kusini ambalo linasimamiwa na Baba Askofu Doctor. Sasa hivi sio doctor, ni Professor Lawrence Kameta. Sasa tuna mambo machache ambayo tunataka tuyaongee na baba mwangalizi wa section hii ya Kitonga. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Kwa majina yako watazamaji wetu wasiokufahamu, unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Gabriel Elias Sabuhoro, lakini pia ni mwangalizi wa sehemu hii ya Kitonga.
Wow. Section hii ni kama mpya. Una kumbukumbu kidogo imeanzishwa mwaka gani?
Section hii ni mpya na imeanzishwa tarehe 20 mwezi wa kwanza 2024 mwaka huu.
Wow.
Yeah.
Na ina jumla ya makanisa mangapi?
Ina jumla ya makanisa 22.
22.
Yes.
Wow. Hii ni section mpya kabisa na mzee amekabidhiwa na kazi inaendelea. Mzee, watu wengi section zikikatwa wanajisikia hali fulani ya kuzoofika, unyonge. Kwako ilikuwaje?
Section ilivyokatwa kwa kweli, nafikiri hata baba mwangalizi ambaye amekata section hii alijisikia furaha tu, wala hakuwa na mnyonge kwa sababu alipata taarifa hiyo kwamba inatakiwa zikatwe ziongezeke, na baada ya hapo akawa amejisikia furaha kwamba hii section ni kubwa, kwa sababu awali ilikuwa section ya Msongola.
Sawa.
Kwa akasema lazima tuikate ili tuendelee kupanda makanisa kwa wingi zaidi.
Wow. Hivi kunakuwa na faida gani ambayo wewe sasa kama mwangalizi umeiona? Kunakuwa na faida gani kwenye kukatakata hivi section?
Katika kukata section kuna faida nyingi sana kwa sababu kanisa linapanuka kijiografia, lakini kiidadi section inavyogawanyika, kunakuwa na mwamko mkubwa katika section zote ambazo zimegawanyika kwa ajili ya wale watu, wale watumishi, kwa ajili sasa ya kuendelea na kufungua makanisa. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa kasi kubwa ili kwamba section ziweze kuwa na makanisa ya kutosha, lakini kazi ya Mungu isonge mbele. Yes.
Asante. Kabla sijaendelea mbele, ningetamani kufahamu baba mwangalizi, wewe ni mwangalizi, unaweza ukatajia na viongozi wako wanaokufuatia pia?
Okay, viongozi wangu ambao wananifuatia ni kwanza ni mimi mwangalizi, lakini kuna makamu wangu ambaye anaitwa Mchungaji Laurent Mwanyingiri, lakini pia kuna katibu wangu anaitwa Mchungaji Michael Kiando na mtunza hazina wetu ni Mchungaji Michael Makapela. Yes.
Hongera sana. Baba Sabuhoro, sisi tumekuja huku kwa jambo kubwa la tarehe 28 mwezi wa 9. Baba yetu Askofu Dr. Barnabas Mtokambale amekuwa akiwekeza nguvu nyingi sana kwa watoto. Na sisi tukasikia kwenye idara yako, kwenye section yako idara ya watoto inafanya jambo kubwa sana tarehe 28. Nini kitu gani kinakwenda kufanyika tarehe 28?
Tarehe 28 kuna kitu kikubwa kinachokwenda kufanyika kwa sababu katika idara yetu hii ya watoto wamejipanga kwa kweli. Niseme tu kwamba tumejipanga wote kama section, kwa sababu ni idara yetu.
Yes.
Kitu kikubwa kitakachokwenda kufanyika, kutakuwa na tamasha kubwa. Na hili tamasha kubwa litakuwa linahusiana na mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza litakuwa linahusiana kusapoti watoto yatima, kwa sababu hiyo pia ni wajibu wetu au ni huduma yetu kwamba lazima tuwasapoti watoto yatima na wajane. Sasa itakuwa inasapoti watoto yatima na watakuwepo siku hiyo. Lakini pia jambo lingine itakuwa ni kwa ajili ya harambee. Harambee hii itakuwa inahusu ununuzi wa maeneo, kwa sababu section yetu hasa ni maeneo ya umisheni.
Okay.
Ni section ya umisheni.
Baba mwangalizi, kwa nini mmeamua kufanya au kwa nini idara ya watoto imeamua kufanya umisheni? Tunafahamu kwamba issue ya umisheni sio issue nyepesi nyepesi. Ni issue ambayo inataka watu wenye msuli. Nini ambacho kimewasukuma kama section yenyewe na kuwekeza kwenye idara ya watoto na hatimaye idara ya watoto inafanya jambo la umisheni?
Kiukweli idara ya watoto imekuwa na mzigo mkubwa sana kutokana na kwamba sisi wenyewe section yote kwa ujumla, mimi kama mwangalizi nimekuwa na mzigo mkubwa kwa ajili ya umisheni. Na unajua kwamba Kiongozi ambaye yuko juu ndiye anakuwa na mzigo mkubwa, na ule mzigo unawaambukiza wengine wote. Kwa idara zote, si idara ya watoto tu, bali idara zote zimekuwa na mzigo kwa ajili ya kuwekeza kwenye umisheni. Lakini idara ya watoto ndio imeanza sasa kwa mara ya kwanza kuweka kongamano kubwa kwa ajili ya mambo hayo mawili,
Watoto na jamii.
watoto na jamii. Yes.
Na wewe unajisikiaje sasa kama mwangalizi unapata viongozi wa idara ya watoto na wanakusaidia kufanya maono ambayo Mungu amekupa?
Kwa kweli najisikia vizuri sana, najisikia furaha sana kwa kuwa wameitikia maono ambayo Mungu amenipa. Wameitikia maono ambayo Mungu amenipa, na kiukweli idara ya watoto iko vizuri, na ndio ninajivunia kwa sababu idara zote zinafanya vizuri, lakini hii imekuwa kipaumbele sana katika jambo hilo la umisheni. Na ndio maana wameamua kuweka kongamano kubwa kwa ajili ya kusapoti umisheni, kununua viwanja na kujenga makanisa kama ilivyo maono ya section yetu.
Yes.
Amen.
Na tukio hili au ibada hii rasmi sasa itaanza saa ngapi, itaisha saa ngapi?
Ibada hii au ili tamasha tumekusudia lianze saa 8, saa 8 kamili mchana, lakini hatakuwa na mambo mengi, by saa 12 tutakuwa tumemaliza. Yeah.
Mwisho kabisa, baba mwangalizi, naomba kufahamu section yako inaanzia wapi, inaenda mpaka wapi, inaishia wapi?
Section yangu ni pana kijiografia. Hapa tulipo ni Kitonga ambapo imebeba jina la section, lakini inaanzia Kitonga hapa unaenda maeneo ambapo panaitwa Tambani, kuna maeneo mengine yanaitwa Mkoga, lakini ile Mkoga imepakana na section ya Mbande ambayo sasa Mbande sio jimbo letu, ni jimbo la Mashariki Kusini. Na imeenda sasa baada ya Tambani imeenda mpaka Mwanadilatu. Mwanadilatu huko tuna makanisa, lakini Mwanadilatu ile iko mkoa mwingine kabisa, sio Dar es Salaam, ni mkoa wa Pwani.
Kwa Pwani.
Kwa hiyo section hii yani ni Ilala, lakini makanisa mengine yako Pwani.
Yako Pwani.
Yes, yako Pwani.
Okay.
Baada ya hapo inaenda mpaka sehemu moja inaitwa Yombo. Yombo inaenda mpaka Yombo Mpela, alafu section hii inaenda sehemu moja inaitwa Vikangara, alafu inaenda maeneo ambayo yanaitwa Hoyoyo, na baada ya hapo hayo maeneo yote yamepakana na Pwani, wilaya ya Mkuranga. Mkuranga. Kwa hiyo sasa baada ya hapo ndio tunakuja sasa maeneo ya imepakana na section jirani ya jimbo hili ya Chanika. Hapa tunapaita Kidole, ndio mpaka wetu wa section ya Kitonga na Chanika. Kwa hiyo imezunguka kwa namna hiyo.
Bwana, umesikia section ya Kitonga namna ilivyo, ni section kubwa sana, ni section kubwa mno. Baba, Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Mimi nitakuja wakati mwingine.
Amen.
Unipe historia wakati unakuja hapa Kitonga kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwaje. Nitakuja wakati mwingine tupige story vizuri katika vipindi vyetu vile vya historia, tuweze kujua Kitonga kutokea chini kabisa, chimbuko la Kitonga.
Yes.
Watazamaji wetu wengine waweze kuelewa.
Amina.
Nilikuwa na baba mwangalizi wa section hii ya Kitonga na mchungaji Sabuelo. Yeye ameweza kuzungumza mambo mbalimbali hususan tarehe 28 mwezi wa 9, na tumeweza kufahamu nini kinakwenda kutokea mahali hapa. Ninakukaribisha sana wewe popote unapotazama matangazo haya, popote pale ulipo Tanzania hii, ninakukaribisha sana, karibu. Kuna jambo la baraka linakwenda kutokea mahali hapa tarehe 28 Jumamosi hii. Baba, ubarikiwe sana.
Amen.
Asante. Asante.